Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibna Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Wa qalu qulubuna ghulfun bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Tunaondokea leo kwenye aya 87. Inasema, walaqad ataina Musa alkitaba, na kwa hakika Musa tulimpa kitabu. Waqaffaina min ba'dihi birrusul, tukafuatisha baada ya kitabu cha Musa na kuondoka kwake mitume wengi wakakifanyia kazi kitabu hicho hicho cha Taurati. Wa ataina Isa ibn Maryama, hatimaye baada ya muda kikaletwa kitabu chengine, tukampa Isa mwana wa Maryamu albayinati, kitabu chenye kubainisha mambo. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukampa nguvu kwa kumtumia Jibril. Afakullama jaakum rasulun, hivyo nyinyi wana wa Israeli, afakullama jaakum rasulun, hivyo kila anapokujieni mtume aliyetumwa kwenu, bima la tahwa anfusukum, akakuleteeni amri ambazo hazipendezi kwenye nafsi zenu. Kila ninapokutumieni mjumbe akakuleteeni maagizo yangu ambayo hayapendezi kwenye nafsi zenu, hamuyapendi, istakbartum, nyinyi mnakuwa na tabia ya kiburi. Kila nikuleteeni mtume mnanifanyia kiburi. Fafariqan kadhabtum, kuna wengi katika wajumbe niliowatuma kwenu mumewakadhibisha, bimaana mmepinga utume wao mkasema hawajatumwa na Allah. Wa fariqan, na wengine wengi, taktuluna, mmewaua. Kama inatosha kumpinga tu na wakamudu kuwashawishi wafuasi wao wampinge wamkatae, basi mtume akiwa kakataliwa hana nguvu, manake hana watu wanaomfuata.
Anakuwa si tishio kwa hiyo jamii iliyopo. Lakini mtume atakapokuja kuwa na nguvu, ana wafuasi wanaomtetea, wanamlinda, hawa jamaa wanafanya mapinduzi, wanamuua. Kwa hiyo kuna mitume wamewakadhibisha, ikatosha kuwa hawakukubalika na watu. Watu wanawekewa obstructions wasiwafuate mitume wa Mungu. Na wengineo wale ambao wanakuwa wana nguvu, na wao wanatumia nguvu, wanawaua ili wapate wao kubaki na yao wanayoyataka. Waqalu, na wamesema wana wa Israeli, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu ziko katika ghilafu, zimefungwa. Bal la'anahumullahu bikufrihim, nyoyo zao hazina ghilafu, lakini Allah amewalaani kwa sababu ya ukafiri wao. Tabia yao ya kupinga mambo ndiyo iliyopelekea nyoyo zao ziwe zimeharibika. Faqalilan ma yu'minun, wachache kati yao ndo wanokuwa wanaamini, kwa maana wengi wanakataa. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, kitabu kinachoyasadikisha yale yale walionayo wao. Kitabu chenyewe ni hiki ambacho amepewa mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaja mtume ambaye wao wana taarifa zake, kaandikwa habari zake kwenye vitabu vyao vilivyotangulia vya Taurati na Injili, na kwenye vitabu hivyo mpaka sifa zake zilitajwa. Kwa hiyo kaja yule mtume waliokuwa wana taarifa naye, na akapewa kitabu ambacho maagizo ya kitabu alichopewa mtume wa mwisho yanakubaliana na maagizo ya vitabu walivyopewa wao, havipingani hata kidogo. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, kitabu kinachoyasadikisha maandiko walionayo wao. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. La ajabu ni kwamba hawa wana wa Israeli kabla ya kuja huyu mtume wa mwisho na hichi kitabu chake, walikuwa wanataka ufumbuzi wa mambo yao wanapopambana na makafiri, watu wasiokuwa na dini. Maana wao wanayo dini na kitabu wanacho, lakini walikuwa wanapambana na watu wasio dini, makafiri kweli. Sasa wanapopambana na makafiri walikuwa wanataka istiftahi kwenye mambo yao, Allah awasaidie washinde kwa kutumia tawassuli ya kitabu kitakachokuja na mtume atakayetumwa zama za mwisho, kwa sababu walikuwa wana habari naye. Wanataka ufumbuzi wa mambo yao yaliyowatanza wakati huo kabla hajaja mtume mwenyewe, wapate salama, nafuu, ushindi dhidi ya makafiri kwa kutamka maneno ya matumaini kwamba akija huyo mtume atakayetumwa akhiri zamani, tutakubaliana naye, tutamheshimu, tutamtii na tutashirikiana naye ili kupambana nanyi mtakaompinga. Falamma jaahum ma arafu, lakini kilipowajia kitu ambacho wanakielewa, kitabu alichopewa mtume aliyetumwa kwa hoja na dalili. Falamma jaahum ma arafu, kilipowajia kitu ambacho wanakielewa, kafaru bihi, wamekikataa baada ya kukielewa. Wamemkataa huyo mtume na wakakikataa kitabu chake, hali ya kuwa kinatoka kwa yule yule aliyeteremsha Taurati na Injili, kimetoka kwa yule yule aliyemtuma Musa na Isa, wakakikataa. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwathibitikie makafiri, watu wapinzani wanaopinga mambo kwa maksudi. Walaqad ataina Musa alkitaba, Alkitabu huwa Taurat. Kwa hakika Musa tulimpa naye kitabu kama ambavyo huyu Muhammad kapewa kitabu na Musa amepewa kitabu. Hawa wana wa Israeli wanasema Musa wanamkubali na wanasema Taurati wanaikubali. Kwa hiyo Musa ndo mtume wao wanayemkubali, na kitabu chake cha Taurati ndio kitabu ambacho wao wanakikubali. Sasa Allah anasema huyo Musa tumemtuma sisi na yeye tulimpa kitabu cha mwongozo kwa ajili ya manufaa ya watu. Wakafaina min ba'dihi birusuli. Musa ni binadamu kama binadamu wengine, anakuja duniani, anaishi, umri wake ukisha anakufa. Kwa hiyo baada ya kufa Musa tukafuatisha utaratibu wetu wa kutuma mitume wengine. Kaondoka Musa, tukatuma mitume wengine. Baada ya Musa wamekuja mitume anbiya wengi sana ambao hawajapewa vitabu kama alivyopewa Musa, lakini wote hao waliokuja baada ya Musa, mitume anbiya, walikuwa wanakifanyia kazi kitabu hichi hichi cha Taurati. Wa ataina Isa ibn Maryama, baadaye tukaja tukamtuma Isa mtoto wa Maryamu. Huyu naye ni katika ulul azmi minar rusuli. Isa ni katika mursalin, alipewa kitabu naye. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, Isa mtoto wa Maryam naye tumempa kitabu. Wa ayyadnahu biruhil qudus, mwongozo wa kitabu hicho alikuwa anapewa kwa kupitia Jibril alayhi salam, Ruhul Qudus. Na Jibril ndiye anayechukua ujumbe kutoka kwa Allah akauleta kwa wajumbe wa hapa ardhini, wao wafikishe ujumbe huo kwa watu. Kwa hiyo mitume wote walikuwa wanapata risala kwa kupitia huyu Jibril alayhi salam. Musa na Jibril ndivyo na Isa alivyoshukiwa na Jibril, na ndivyo huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletewa wahi na huyo huyo Jibril. Sasa cha ajabu kwa hawa watu ambao wanaosema wanacho kitabu na wanakikubali, wameletewa mtume wanaosema wanamtambua, hicho kitabu chenyewe wamekiendea kinyume na huyo mtume wenyewe wamemkhalifu. Sasa Allah ndo anawauliza, kuja kwa mtume Muhammad wana taarifa naye, lakini alipokuja hawakumkubali, hawakumfuata. Musa wanasema wanamtambua, lakini wameyatupilia mbali mafunzo yake na hawakukitumia kitabu chake, wamebuni ya kwao. Sasa Allah anawauliza, afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum, hivi nyinyi kila anapokujieni mjumbe aliyetumwa akufikishieni nyinyi, jaakum bima la tahwa anfusukum, anapokujieni na mambo ambayo hayapendezi kwenye nafsi zenu, ndiyo yanatoka kwa Mola wenu, lakini nyinyi mnayachukia. Kila anapokujieni mjumbe na mambo ambayo hayapendezewi na nafsi zenu, istakbartum, mmeamua kufanya kiburi. Tumeagizwa jambo lakini hatukulitaka, mnafanya kiburi ya kulikataa hali ya kuwa mna uhakika ni agizo halali kutoka kwa Mola wenu. Matokeo ya kutokuridhika na hicho kilicholetwa na hao wajumbe ni maamuzi yenu mabaya. Fafariqan kadhabtum, wengi katika mitume niliyowatuma kwenu mmewakadhibisha. Wafariqan, na wengine katika mitume niliyowatuma kwenu, taktuluna, mmewaua. Kwa hiyo kuna mitume wamekadhibishwa, wakahamasishwa na watu wasiwakubali, wakapingwa, na kuna mitume wameuawa, wamewaua. Waqalu, halafu wanasema wana wa Israeli, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu zimefungwa. Hazikufungwa, bal, lakini badala ya kusema zimefungwa, la'anahumullahu bikufrihim, Uhakika ni kwamba Allah amewalaani kwa sababu ya ukafiri wao. Tabia yao ya ukafiri imepelekea wapate laana za Allah. Allah kawaweka mbali na ridhaa zake, hayuko radhi nao, kawakasirikia. Faqalilan ma yu'minun, kwa hiyo ni wachache wanaoamini, wachache wanaoamini. La tazalu alayatu tatahaddathu an bani Israil, aya tunazoendelea nazo bado zinaendelea kutusimulia habari za hawa wana wa Israil. Wa fi hadhihi alayati alkarima, na katika aya hizi tukufu tunazoenda nazo sasa, tadhkiru lahum bidarbin minan ni'ami, ni kuwakumbusha wana wa Israil namna ya neema mbalimbali, allati, neema ambazo amaddahumullahu biha, Allah amewamiminia, amewapa neema mbalimbali. Kwa hiyo bado anawakumbusha neema zake kama alivyoanza huko mwanzo, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wana wa Israil kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni. Kwa hiyo bado ni katika mtiririko wa kutaja baadhi ya neema ambazo wana wa Israeli wameneemeshwa, na hizi ni baadhi ya hizo neema, ni miongoni mwazo. Thumma qabaluha bilkufri walijrami, neema nyingi wameneemeshwa, lakini wanaponeemeshwa wanazikabili zile neema wanazoneemeshwa bilkufri walijrami, kwa kukufuru na kufanya makosa. Wanakana neema za Allah halafu wanaishi kimakosa, wanafanya jarima. Kaadatihim, kama ilivyo dasturi yao, fi muqabilati lihsani bilisaa, dasturi yao na Waisraeli, ihsani wanayofanyiwa wanaikabili kwa maudhi au maovu. Wakifanyiwa vyema wao wanalipiza au wanajibu uovu, ndo kawaida yao. Wani'mata, na mara nyingi huwa wanakabili neema wanazoneemeshwa bilkufrani waljahudi, kwa kukufuru na kuzipinga, wanapingana na neema wanazopewa. Hapa Allah anawaambia katika neema alizowaneemesha ni kwamba hakuwaacha hivi hivi shelabela bila ya muongozo, kawapenda akawafanya waishi kistaarabu, kawakomboa kutoka kwenye ujinga na ukafiri kwa kuwaletea mitume, na mitume wakapewa vitabu vyenye kubainisha mambo, waambiwe hili ndilo, hili silo, hili halali, hili haramu, hili linapendeza, hili halipendezi, hili lina faida na hili ni hasara. Binadamu kaumbwa vizuri, anayo akili, lakini hakuachwa ategemee akili yake kujipangia mambo. Anapangiwa mambo ya kufanya, kama anavyosema Allah kwenye aya nyingine kwenye Suratul Laili, inna alaina lalhuda, ni jukumu letu sisi kukuleteeni muongozo wa yepi mufanye, yepi msifanye. Wa inna lana lalakhirata walula, na ni jukumu letu pia kukupeni muongozo wa mafanikio yenu ya maisha yenu ya kudumu ya akhira, na hapa miongozo, hata miongozo ya maisha yenu ya muda ya hapa duniani. Hapa tutakuongozeni sisi, na huko mtakuwa mmeongozeka kwa kufuata miongozo yetu hapa. Kwa hiyo hatakiwi binadamu kutumia akili yake au kasoma sasa itoshe elimu yake ajipangie mambo mwenyewe, ajikomboe kutokana na utumwa. Hataki hata awe mtumwa wa Mola wake, hajatakiwa aishi hivyo. Kwa hiyo katika neema walizoneemeshwa watu ni kwamba wanaletewa mwongozo. Hata baba yetu Adamu alayhi salam, tumepitia huko nyuma tuliposoma kisa chake, alipokuja duniani aliambiwa ihbitu minha jamia, shukeni kutoka hapa mbinguni, nendeni huko ardhini nyote.
We Adam na hasimu yako huyu aliyekushawishi, ba'dukum li ba'din aduwwun, mnaenda kuishi pamoja kwenye mazingira ya uadui, mtakuwa ni maadui baadhi yenu kwa wengine, lakini kuna kitu cha msaada kwenu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, wakati wowote utakapokuja uongozi kutoka kwangu, muongozo wangu ukikujieni, famanittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayekubali kati yenu kufata maelekezo yangu, muongozo wangu, hapotei wala haharibikiwi, hawi shaqi, maana atafanya itakiwavyo na mambo yake yote yatanyoka. Waman a'rada an dhikri, lakini ukija muongozo wangu atakayeupuuza kati yenu. Waman a'rada an dhikri, atakayepuuza muongozo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo ataishi maisha ya dhiki. Aina yote ya dhiki ya duniani itamuandama. Wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, haitoshi kupata dhiki za duniani, lakini hata hiyo siku watakapofufuliwa watu kwa ajili ya maisha yao ya uhakika ya milele, tutamfufua mtu akiwa kipofu, haoni. Qala, atalalamika aseme siku hiyo, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Mola wangu kwa nini umenikusanya kwenye mkusanyiko huu wa viumbe wako wote hali ya kuwa mimi ni kipofu, ilhali nilikuwa na macho yangu vyema ninaona. Qala kadhalik, Allah atamwambia hivi ndo unavyopaswa uwe, nimekupokonya macho kwa sababu atatka ayatuna fanasita, zilikujia kule duniani aya zetu zilizokuelekeza ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na hiyo ndo sababu kama ulivyopuuza na leo umepuuzwa. Huna haja ya macho, hayana manufaa kwako. Wakadhalika najzi man asrafa, malipo kama haya ya kwamba ukifanya shari utalipwa shari, kama hivyo. Wakadhalika, na kama hivyo, najzi man asrafa, tutamlipa mtu mwenye kufanya israfu. Israfu ni fujo kwenye matumizi. Hata pesa zako mwenyewe ukizitumia kwa fujo unaambiwa unafanya israfu. Chakula chako mwenyewe ukila vibaya, kingine ukatupa ovyo, unaambiwa unafanya israfu. Kwa hiyo umeumbwa vizuri, umepewa akili, umeletewa mwongozo, wamekuja wajumbe, kila bidii imefanywa wewe ufanikiwe. Neema zote hizi ukazifanyia fujo, hazikuwa na manufaa kwako. Kwa hiyo yoyote atakayefanya fujo kwenye matumizi ya neema alizokadiriwa hapa duniani, matokeo yake yatalipwa hivyo. Wakadhalika najzi man asrafa, kama hivyo ndivyo tutakavyomlipa mtu atakayefanya fujo ya matumizi ya neema tulizompa. Walam yu'min biayati rabbihi, akawa duniani haziamini aya za Mola wake, anaamini maazimio ya vikao vyao huko, sijui maneno maagizo ya taasisi kubwa za kimataifa, sijui vitu vya kupangwa pangwa ndo anaviamini zaidi. Lakini hivi ambavyo vimeletwa kwa ajili yake kutoka kwa Muumba havina nafasi. Tutamlipa hivi kila mwenye kufanya israfu akawa haziamini aya za Mola wake. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na ieleweke kwamba adhabu za akhira ni mbaya zaidi, kali zaidi kuliko za hapa duniani, na tena za huko akhira ni za kudumu, zipo constantly permanent, hazitaondoka. Walaqad ataina Musa alkitaba, kwa hakika Musa tulimpa kitabu, yani ataina Musa taurata, Musa tulimpa Taurati kama ambavyo amepewa huyu mtume wa mwisho, Mtume Muhammad, Qur'ani. Musa alipewa Taurati. Qur'ani wameikataa wana wa Israeli, hata hiyo Taurati pia waliikataa, hawakuifanyia kazi kama tulivyotiririsha kwenye aya zilizopita.
Waqaffaina min ba'dihi birrusul, baada yake Musa alipomaliza muda wake akaondoka, tumefuatisha kwenye taifa hili la wana wa Israeli kutuma wajumbe wetu, mitume wetu. Tumewatumia mitume wengi ili waishi tunavyotaka sisi, wasiishi wanavyojipangia wenyewe. Ndo hikma ya kuletwa mtume. Waqaffaina min ba'dihi birrusuli, tukafuatisha baada ya Musa kuondoka kumaliza muda wake, tukafuatisha kwenye utaratibu wetu ule ule wa kupeleka kwa watu mitume. Yani atba'na wa arsalna ala atharihi, tulifuatisha na tukatuma baada ya kuondoka Musa alkathiru min arrusuli, mitume wengi tuliwatuma kwa wana wa Israeli. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, kanat banu israila tasusuhumul anbiya'u kullama halaka minhum nabiyyun athara ba'dahu nabiyya. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa kwa uongozi wa mbinguni, wanaongozwa na mitume. Kila akiondoka mtume mmoja hutumwa mwingine, hawajaachwa hivi hivi wajiongoze wenyewe. Kwa hiyo kwa muda mrefu taifa hili linaongozwa na mitume. Hao wanaitwa Banu Israil, watoto wa Israil. Hili neno au jina Israil ni jina la nabii miongoni mwa manabii wa Allah. Yaqub alayhi salam ndo aliyeitwa Israil. Kwa hiyo Banu Israil, watoto wa Israil ni watoto wa Yaqubu. Yaqubu alayhi salam ndiyo baba wa taifa hili la Israil. Kwa hiyo yeye mwenyewe Yaqub ni mtume wa Mungu. Katika watoto aliozaa Yaqub, mmoja pia akapatikana mtume, ni Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo nabii kazaa nabii. Iliendelea hivi kwa muda mrefu kwa taifa hili la Israeli. Kwa hiyo hawa akina Musa, Daudi, Suleimani, Dhulkifli wote ni mitume waliotumwa kwa Banu Israeli, wengi sana. Na Isa ambaye ndo wa mwisho pia ni katika Bani Israeli, japokuwa wamemkataa Banu Israeli, lakini katokea huko huko. Kwa muda mrefu Banu Israeli wanaongozwa kwa kupitia wahi, wanapewa amri, wanakatazwa yanayotakiwa yakatazwe. Walikuwa wanaongozwa kidini kwa muda mrefu, na ndio maana wakawa wana maarifa na ustaarabu, wakati mataifa mengine yalikuwa ni ya watu majahili, makafiri. Kwa hiyo tumetuma kwa Musa kitabu cha Taurati, wakafaina min ba'dihi birusul, na baada yake kuondoka tukaendelea kufuatisha kutuma mitume wengine. Atba'na wa arsalna ala atharihi alkathiru min arrusuli, tulifuatisha na tukatuma baada ya kuondoka yeye mitume wengi kwenye taifa la Israeli. Hatimaye baada ya mtiririko mrefu wa kupeleka mitume kwa Banu Israil, wa ataina Isa ibn Maryama albayinati, tukaja tukamteua na Isa mtoto wa Maryamu ambaye naye pia ni mwana wa Israeli. Maryam anatoka kwenye familia ya Imran, ni hao hao Banu Israili. Kwa hiyo Isa ambaye kazaliwa na mama peke yake, hana baba, ananasibika na Banu Israili. Wa ataina Isa alayati albayinati, Isa naye tulimpa kitabu chenye aya zenye kubainisha kila kitu. Walmu'jizati alwadihati, katika utendaji wake wa kazi tukamsaidia kwa miujiza ya wazi. Ile miujiza huwa ni vitu vya kuwasaidia watu wale wanao mashaka waelewe, maana muujiza ni jambo lililokhalifu ada ya kimaumbile, na linapoonekana wanathibitisha wenye kuliona, hili si uchawi wala si kiini macho, hili linafanyika kwa uwezo wa Allah, ndo linaitwa muujiza.
Analolifanya mchawi sio muujiza, ni mazingaumbwe tu. Kwa hiyo kapewa miujiza kama wanavyopewa mitume wengine wengi, iwe ni visaidizi, watu waondokewe na mashaka juu ya huyu mtu anaye mashaka naye, kweli katumwa na Allah au anajidai tu kwa kutaka ukubwa. Kwa hiyo kapewa kitabu kwanza cha Injili, halafu akasaidiwa na kupewa miujiza. Anafanya mambo yasiyowezekana kufanywa na kiumbe yoyote, hata mchawi. Adallati ala nubuwatihi, miujiza aliyopewa ilikuwa ni ishara ya kusaidia watu wapate dalili, wathibitishe huyu ni mtume wa Mungu kweli, hajasingizia uongo. Yale anayoyafanya yawasaidie watu kujua huyu kweli ni mtume wa Mungu. Anayoyafanya anayafanya kwa uwezo wa Allah, Mola Muumba.